Hamjambo, karibuni kwa darasa letu la leo. Jina langu ni Abdulkarim, mwalimu wako wa Kiswahili. Kiswahili. Subiri dakika moja tu, dakika moja, dakika moja, dakika moja. Niko nje hapa, kuna bustani la maua, kuna miti, kuna bustani. Yani hili ni bustani, bustani la maua, bustani, maua, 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 ua, one, maua, many flowers, maua. Bustani, the garden, bustani la maua, bustani la maua na miti. Sawa. Leo tunaenda kujifunza kuhusu this phrase pekee, yani the word pekee, pekee. But before I can just teach you this word pekee, we also words that have a similar, just look similar with this word pekee. Nzuri sana. Vipi Grizel? Karibu sana. Hassan, Raihana, karibu sana kwa darasa letu la leo. Leo tunasomea nje. Leo tunasomea nje. Today we are learning from outside. Leo tunasomea nje. Sawa? Pekee. So I'll have to write here. Hi. Pekee, pekee. Then here also Farah Nasir, karibu sana. Pekee, blah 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 blah. Pekee, alone, yeah? Alone. I'm just writing this word here. Ninaandika hili neno hapa, pekee, alone. This word. Okay. Let's see here. Pekee, si jambo, si jambo, si jambo Rehana, vipi hali yako? Okay, this word pekee, it means alone. But before we can talk about this word pekee, let's talk about this word upweke. Upweke. Upweke means loneliness. Loneliness. Upweke. Upweke. Sawa? Upweke. Now we can go straight to talk about pekee. Pekee, it means alone. Alone. Sawa? Alone. Someone is alone. Someone is playing alone. Sasa hapa mimi niko peke yangu. I am alone here. Mimi niko hapa peke yangu. Sawa? Peke yangu. Mimi ninazungumza peke yangu. I am talking alone. Or I'm speaking to myself. Hapana. Mimi sizungumzi peke yangu. Mimi ninazungumza na nyinyi. Sawa? Na nyinyi. Okay. When someone is yani you can use this word when someone is maybe is alone, you can say peke yake. Peke yake. But for me, I'll say peke yangu. Alone, peke yangu, sawa? When I'm talking to you, I'll tell you peke yako. Peke yako. When it is him, the third person, I'll say peke yake. When we are many, yeah, we are many here, I'll say peke yetu, alone, peke yetu yani. Wanafunzi wanasoma, sisi tunasoma peke yetu. We are reading alone. Sawa? And you are reading alone, nyinyi mnasoma peke yenu. Sawa? While the third person in the plural form, wao wanasoma peke yao. Sawa? So let's try to see if you have any sentence, you can just write here and use this word pekee with the pronouns peke yangu, peke yako, with these possessives. Yeah, possessives. Okay, you can just write. Let me see, or I'll give you the verb kula. Kula. So I want you to say I am eating alone, sawa, or he is eating alone, or we are eating alone. Just write them in the sentence and let's see who gets the lesson right, who got it right. Andika, andika, andika. And if you also want to be live with me here, just send the request. All I'll write. Okay, send the request. Tutakuwa pamoja, sawa? Tutakuwa pamoja.
Kubali, ikiwa atakubali, sawa. Okay, you can write, andika, andika, andika. Andika, tuangalie kidogo. Andika. Just andika, andika, tuangalie. Peke yangu, peke yako, peke yake, you know.
So when you're writing here, pekee, just alone, pekee, alone, peke yangu. Don't include the double E at the end, just one E. Peke yangu, peke yangu. Just ako pekee. When you say ako pekee, when you're writing just with one word without including these possessive, just add the double E there. Pekee, niko pekee, niko pekee. Sawa? Okay, andika, andika. Sawa sawa, Raihana ameandika niko pekee yangu. Yani niko peke yangu. Just when you use yangu, just you don't use the double E at the end of pekee. Just use one E. But when you use it alone, include the double end, the double E. Sawa? Wanakula pekee. Sawa sawa. Tuendelee. Andika tena. Aura, karibu sana. Sadiq, Sadiq. Okay, karibuni nyote, karibuni, karibuni. Nimezungumza matumizi ya neno pekee, pekee, alone. Niko peke yangu. Ah, sawa Shuaib, uko peke yako wapi? Uko peke yako wapi? Wapi? Where? Wapi? Niambie. Aha, karibu sana Bantu British, karibu sana. Tunaweza sema mtoto anacheza peke yake. Mtoto anacheza peke yake. Sawa? Mtoto anacheza peke yake. Mwalimu anaandika peke yake. Mwalimu anaandika peke yake. Maria pia karibu sana. Mwalimu anaandika peke yake. Mama anapika. Mother is cooking. Peke yake, alone. Mama anapika peke yake. Sawa? Mama anapika peke yake. Sawa? Mgeni, a visitor or a guest. Mgeni amekuja peke yake. A visitor has came alone, has come alone. Sawa? Mgeni amekuja peke yake. Or we can say mgeni amekuja pekee. Pekee. You know, we include the double E at the end of pekee. So it become pekee. Mgeni amekuja pekee. Or mgeni amekuja peke yake. Sawa? Farah Nasir anasema ninarudi nyumbani peke yangu. Vizuri sana Farah, vizuri sana, vizuri sana. Anarudi nyumbani peke yake. Peke yake, sawa? Vizuri sana. Another word you can see, you can use the word like soma, soma, to read, soma, soma, sawa? I want you to say the student is reading alone. The student is reading alone. In Swahili, andika, the student is reading alone. The verb for read is soma. Soma. Soma, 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 soma. Soma, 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 soma. Aha. Andika, andika, the student is reading alone. Andika kwa Kiswahili. Andika kwa Kiswahili. The student is reading alone. Okay, let's see your responses. Soma. Vizuri sana Maria, mwanafunzi anasoma pekee yake. Vizuri sana, lakini I think you missed this lesson at the introduction part. I said when you just use yake, when you introduce the possessive, like peke yake, you know, you don't include the double E on the word pekee. But when you use the word pekee alone, just use it alone, you include this word, the double E at the end. But here in this case, you ought to drop one E or you drop the possessive. Okay. Raihana anasema mwanafunzi anasoma peke yake. Vizuri sana Raihana. Farah anasema wanafunzi wanasoma peke yao, peke yao, sawa? Wanafunzi wanasoma peke yao. Vizuri sana, hongera kwa kujaribu, hongera kwa kujaribu. Israel, karibu sana. Israel Ole, karibu sana, karibu sana. Leo tunajifunza matumizi ya neno pekee, pekee, alone, pekee, sawa? Okay, Those who are here in the first, while I started the live, I said something about loneliness. Loneliness. Can you write this in Swahili? I am lonely. I am lonely. I am lonely. We can say nina upweke, you know, nina upweke. Actually, this translates to I have loneliness, but it means I am lonely. Sawa. So you don't need to write this one, okay? Just by the example there. Sawa sawa. Antonia, karibu sana. Another example you need to write, I am walking alone. The verb for walk is tembea. Tembea. I am walking alone. I am walking alone. How will I say this one? I am walking alone. I am walking alone. I am walking alone. Yes, I am walking alone. After you write this one, I am walking alone, you will write, don't walk alone. Don't walk alone. Don't walk alone. I'll give you the procedure or the formula for negation of Swahili verbs. Okay, we have this verb tembea, tembea, sawa, tembea. When I want to say don't walk, I'll say usitembee, usitembee, sawa. Kula, usile, ma usikule. Cheza, usicheze. This is a formula for negation of the, not for negation, but to say don't. Don't do. Usi, then the final R changes to E. Okay, let's see. Maria, ninatembea peke yangu, sawa. Rehana anasema natembea peke yangu, halafu usitembee peke yako. Vizuri sana Rehana. Ole mwalimu shout sawa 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 sawa, usijali. Ole Mereru anasema kuwa lakini yeye ni Masai. Ole Meru ni Masai, ana ukurasa katika YouTube, The Pastoralist Preacher. The Pastoralist Preacher, you can visit his channel and get the views about his opinions about politics and many ideas. Sawa sawa. Maria anasema usitembee peke yako. Vizuri sana Maria, vizuri sana. I am Keith Wenlove. Karibu sana. Karibu sana Keith. Kathy, karibu sana. Kathy, karibu sana. Okay. Right, endelea kuandika don't walk alone. Don't walk alone. Sawa? Don't walk alone. Alafu play I told you the answer. Don't play alone. The verb for play is cheza. Cheza, cheza. Sawa? Cheza, cheza, cheza. Hussein kakangu mwenyewe, karibu sana. Karibu all the way from Nairobi ameingia. All the way from Nairobi amejiunga na darasa letu. Karibu sana Hussein. Karibu sana. Tunafurahia kuwa na wewe katika darasa hili. Sawa? Leo tunajifunza kuhusu neno pekee, pekee, alone. Sawa? Usicheze peke yako. Vizuri sana Maria, usicheze peke yako. Sawa? Raihana anasema usicheze peke yako. Vizuri sana. Aha, vizuri sana. I am sure that you people mmefahamu darasa hili vizuri. Fara anasema usicheze peke yako. Hongera Fara, hongera. Usicheze peke yako. Sawa, vizuri sana. Another word that you'll translate this one to Swahili is don't, wait, don't run alone. Don't run alone. You know, don't run alone. You know, when your physical coach is telling you don't run alone, because when you suffer, who will help you? So you should run in group or with a partner, just running. So the verb for run, kimbia. Kimbia. Sawa? Kimbia. So don't run alone. How will I say this? Nitasema vipi kwa Kiswahili? Don't run alone. Okay? Tuangalie. Andika, andika, andika. Usikimbie peke yako. Vizuri sana Maria, vizuri sana.
Raihana anasema usikimbie, usikimbie peke yako. Vizuri sana Raihana, hongera kwa kujaribu. Hussein uko wapi? Tunataka ujaribu. Hussein, tunataka ujaribu. Sawa sawa. Antonia, Antonia andika kitu, andika, andika, andika. Okay. Mimi nina dakika 2. Nimebaki na dakika 2, sawa? Dakika 2. Usikimbie peke yako, sawa? Valeria, karibu sana. Karibu kwa darasa la Kiswahili. Karibu sana. Okay, don't talk alone. Okay, another one. Don't speak alone. Don't speak alone. Sawa? The verb for speak. Zungumza. Zungumza, ongea, sema. Sawa. Don't speak alone. You can say zungumza, to speak. Zungumza or ongea, sawa, ongea. So how will you warn something or tell someone don't walk, don't speak alone in Swahili? Tutasema vipi? Tutasema vipi? Tutasema vipi? Tuambie, tuambie, tuambie. Sawa, andika, andika, nitazame, nione, andika. Sawa sawa, andika tuone. Usizungumze peke yako. Usizungumza, hapana. Usizungumza, usizungumze. You know, when you are telling someone, when you are negating, not negate, when you want to say don't. Now, wait, let me read your responses. Maria anasema usizungumzi peke yako. Antonia anasema usizungumza peke yako. Rehana anasema usizungumza peke yako. Okay. Yani your sentence is 90% correct. So where is the 10%? The 10% is lost in the word zungumza. When you want to say don't, for example, we are saying zungumza, talk or speak. Don't talk or don't speak. So just say usi, then the final R on the word zungumza will change to A. So it will be zungumze, zungumze, usizungumze, sawa? Usizungumze, sawa? Cheza, play, cheza, usicheze, usicheze, don't play, sawa? Lala, sleep, lala, usilale, usilale, don't sleep, sawa? Usilale, usilale, sawa? Okay, we have one more example to see if you people understood this lesson correctly. Andika. Andika is the right. Don't write alone. Don't write alone. How will I say this? Don't write alone. You are telling someone don't write alone because it might bring trouble. You have to write in a group, or you have to agree on what to write. So don't write alone. Andika tuone. Andika, don't write alone. Huh? Tuangalie, let's see the responses. Usiandike peke yako. Antonio anasema usiandike peke yako. Vizuri sana Antonio. Hongera, hongera Antonia. Hongera, hongera. Maria anasema usiandike peke yako. Vizuri sana Maria. Hongera, hongera, hongera. Raihana anasema usiandike peke yako. Hongera, hongera. Swahili Point Z, karibu sana, karibu, karibu. Okay. Sasa ni mwisho wa darasa letu. Tutazungumza baadaye. Kwa heri, kwa heri. Kuwa na asubuhi njema, kuwa na jioni njema, kuwa na mchana mwema, sawa? Kwaherini, asanteni sana.